Kwa mujibu wa taratibu za chama chetu, nimetekeleza takwa la mwanachama halali la kutoa mchango wangu ili kuchangia nguvu za wanachama wenzangu katika kata zote za Mbeya DC. Hii imetokana na ziara yangu niliyofanya kwa mujibu wa majukumu ya MNEC ibara ya 18, ibara ya 88 R kipengele A, B na C yanayopatikana katika katiba ya CCM ya 1977 toleo la 2022 peji namba 107 mpaka 108 utakuta majukumu ya mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa kuzingatia maombi ya kata zote zilizowasilisha maombi yao kupitia ofisi ya wilaya na mkoa, mchango huu unaenda kuleta chachu na hamasa kubwa katika mkoa wetu wa kila kata iwe na ofisi ya chama ambayo sisi wote wanachama tumeijenga kwa umoja wetu. Baada ya kuchangia wilaya ya Mbeya DC, itakuwa ni zamu ya wilaya zingine na kuwaongezea nguvu hamasa kwa kila kata. Pia ikumbukwe kuwa huu ni mwendelezo wa kampeni yangu ya kuboresha ofisi zote za chama na kuimarisha na kuhamasisha wanachama wenzangu ili kila kata, kila wilaya na mkoa kuwa na ofisi za kisasa wakati tunakabidhi fedha hizi kwa ajili ya mchango wa ukarabati. Tayari ofisi ya wilaya ya Kyela imekamilika na tulishakabidhi, tuwapigie makofi. Sawa, tayari ofisi ya Rungwe tumeikarabati, tupige makofi. Tayari Chunya tumewakabidhi tofali 3000 kwa ajili ya kuanza kujenga ofisi ya kisasa ya wilaya, wameanza, wanaendelea kujenga. Tayari Mbeya DC wamepewa ofisi ya wilaya matofali 3500, na kiangazi kifika ndaenda kuwasukuma ili nisiache alama ya matofali, niache alama ya ofisi. Mfumo, kwani ofisi ya wilaya ya Rungwe imekarabatiwa, nao walichangiwa. Ofisi ya wilaya ya Chunya wao wameanza ujenzi. Ofisi mpya tofali 3000 Mbeya vijijini pia wameanza ujenzi. Mkakati huu ni kuhakikisha tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mstari wa mbele kujenga chama, kuimarisha muda wote. Pia amekuwa akisisitiza wajibu wetu kwa chama chetu kuwa imara madhubuti katika nyakati zote na muda wote. Dr. Samia hoye! Kwa hiyo huu ni mkakati wa kuendeleza jitihada za mwenyekiti wetu wa chama taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili kuunga mkono jitihada za mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo, wanachama wenzangu wa kata, tawi, shina na wilaya wameitikia kwa vitendo. Ndio maana leo sote tunachangia, kwa sababu wanachama kutoka ngazi ya shina wamejenga ofisi zao. Tuwapigie makofi mengi wanachama wetu. Pia vile walioanzisha kwa kujenga, kununua maeneo, kutoa mawazo yao, waliosaidia mafundi chama nyakati zote. Mimi kama mneki wenu ninawaunga mkono wote bila kujali aina gani ya mchango uliotoa, bila kujali kiwango gani cha mchango ulichokitoa. Mimi naamini wewe umechangia Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimeandika na barua ya kwenda kutoa kopi huko, mtawapa wanachama salamu zangu. Barua hii hapa nimeisaini tayari, na kila katibu atapewa, na ukatoe hii barua kwa wanachama wajue 700,000 zimekuja kwa ajili ya kata yetu. Kama hatuna uwanja tununue uwanja, kama tuna uwanja tujenge. Nimeambiwa na katibu kata zote zina uwanja. Nyosha vidole kama kweli tumekubaliana neno hili. Sasa mimi nimekaa vijijini, huku vijijini Fyatua tofali tukajenga ofisi zetu. Tumeelewana jamani? Mimi kweli sina hela nyingi, lakini nataka tuanze hapo. Tuanze. Wapo waliojenga wataenda kuweka bati. Wapo walioweka bati wataenda kuweka marumaru. Wapo ambao wameweka marumaru wataongeza sijui nini. Katibu mwezi mmoja na kamati ya siasa watapita kukagua utekelezaji wa hiyo, kwa sababu barua hii imeenda kwa katibu mkuu taifa ili ajue MNEC amefanya nini, kwa sababu yote haya mwenyekiti taifa anayajua. Tushaipa mabati ya jamani, hizi hapa, hebu hesabu kata ngapi hizo? Kata 10. Haya, chukua bahasha moja, katibu hakiki bahasha moja tu. Hizi zote nimezihesabu, na mtu asiondoke awe na hakiki mbele yenu. Katibu asisema zilipungua. Kwa hiyo mwagawie ndani, hakiki mbele yenu. Fungua zote, toa zote. Jamani, zipo nyingi. Funga sasa.
Mimi naitwa Golden Ndolera Otero, mwana wa nyumbani, mwana wa Mbeya vijijini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwako na wamai, mwako na wadada, wa baba, kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa MNEC, mimi ni kiongozi wa wenzangu. Kwanza nimefarijika kupewa heshima hii na viongozi wenzangu ya kuungana na ndugu yetu MNEC wetu Ndele Mwaselela. Tumeona tusije bure kama viongozi. Heshima hii ni watu wachache sana wanaipata, na sisi tumepata kutoka kwake, na ni sisi tunatambua na tunathamini sana kututambua sisi kama ni viongozi wa kutoka Mbeya Jiji. Kwa maana hiyo basi, na sisi kama viongozi tunaungana naye katika kutoa mchango, tumchangie mifuko 8 ya simenti ili aendelee kuunga mkono maeneo mbalimbali. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa MNEC, tunaomba tukukabidhi.
Asante sana.
Asanteni.
Nashukuru jamani. Makofi mengi.